Amini na tuombe. Baba ni asante, tunakushukuru, tunainua jina lako. Mfalme wa falme, tunakutukuza, umekuwa Ebeneza Bwana. Tunachukua watoto wetu tunakabidhi mikononi mwako Jehova Mfalme, hata wazazi wake tunaweka mikononi mwako Bwana. Wanataka kutoa ushuhuda Bwana mwa Bwana Baba, tunawakabidhi mikononi mwako Jehova, ukazidi kuwatawala, ukazidi kuwainua. Kwa jina safi tunaomba tukiamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi mmefurahi? Mmebeba nini? Baraka kutoka kwa Mungu, si ndio? Mtaweza kupata nafasi, kila mtu ataweza kutoa tu shuhuda wa dakika moja, si ndio? Ili tuokoe muda tukaweze kusonga katika nafasi ambayo inafuata. Wacha tukaanzie na hapa. Karibu, unajitambulisha, unatoa ushuhuda kwa ufupi, alafu unasonga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kona nani? Hata mpe akisimama hapa hivi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Aliweza kutubariki na mtoto wa kike anaitwa Karen Vixen Wejuli na abarikiwe.
Asante.
Barikiwe sana, makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu maana ameniongoza. Alituongoza, ilikuwa safari refu but tulimaliza. Nashukuru Mungu maana alitupa mtoto kijana anaitwa Joshua Titus.
Asante, Mungu akubariki.
Barikiwe sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ninamshukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea. Nilikuwa mjamzito nikajifungua mtoto msichana anaitwa Eastleigh Gianna.
Asante.
Asante, barikiwe. Karibu.
Bwana asifiwe.
Ulikuwa utungu.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Miriam Kibang'ati. Mungu amenisaidia usiku na mchana. Nilikuwa mjamzito, nimezaa mtoto kijana anaitwa Guardiola Clyde Otieno. Barikiwe.
Asante, Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Ilikuwa safari ndefu sana, lakini Mungu alinisaidia nikapata mtoto wa kike anaitwa Shanaya Sifa.
Umechoka?
Mbarikiwe.
Majina hiyo. Majina yako.
Asifiwe. Asifiwe tena. Mbele yake namrudishia shukrani. Alinipea baraka za watoto wawili.
Umepata mapacha? Piga makofi. Asante. Endelea tu, walisema tuongeze nchi.
Aya ni Kubende na Miracle Kubende.
Asante, nashukuru. Karibu.
Karibu.
Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Mimi nachukua hii fursa kumrudishia Mungu shukrani kwa umbali ambao amenitoa na maombi ya mchungaji amenisaidia sana.
Asante.
Nimebarikiwa na mtoto wa kiume anaitwa Ayana Tanel Bwire.
Yaani watu walienda sijui na Taki ama wapi? Twende tu. Twende.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ruth Msiki. Nashukuru Mungu kwa safari ambayo alinianzisha nayo mpaka nikamaliza. Nilibarikiwa na mtoto wa kike anaitwa Dora Pendo, na Mungu abariki.
Dani, wewe ndio ulikuwa na utungu. Dan.
Bwana asifiwe.
Ngoja ngoja, Dan bado. Yeye Dan alikuwa na utungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa umbali ametutoa na alitubariki na mtoto. Na sisi wa baba hata sisi huwa tunaumwa.
Amen.
Mama akiwa mjamzito unakuwa na wasiwasi, unaambia Mungu ni wakati wako sasa ukatende.
Kabisa.
Na mama anapojifungua salama ni furaha kwa nyumba mzima, na hata baba anafurahi zaidi. Kwa sababu mtoto ni wa baba.
Yeah. Asante. Haya, nani mwingine bwana yake hajaongea?
Kwenye ameshaongea na mume wake ako hapa hajaongea.
Wazee wako hapo hajaongea? Mliwacha kwa nyumba? Oh, siku moja atakuja. Asante.
Haya, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lilian Nandemu. Namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa kwa huu ujauzito wangu. Nilibarikiwa na watoto wawili, lakini mmoja alienda.
Nilibaki na mmoja, na kwa kila jambo nashukuru Mungu.
Asante, ubarikiwe.
Mwenye nilibaki naye anaitwa Delsmaya wa Abuya.
Asante. Naitwa Dabo Dabo. Tuende mbele.
Barikiwe sana. Karibu.
Hii kanisa yetu ilibarikiwa kumbe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rose Ngolobe. Nikisimama hapa namrudishia Mungu shukrani kwa umbali ambao amenitoa na amenifikisha. Haijakuwa safari rahisi, lakini kwa neema yake tumefanikishwa siku ya leo. Tumesimama hapa na mtoto kijana anaitwa Adrian Blake Omtani.
Wapi baba?
Babake, karibu.
Sasa wana mtoto anafanya nini? Ako huko nje? Wapi?
Karibu, karibu hapa ndugu.
Na umekaa huko chini?
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Derrick Limungu. Mimi ndio mzazi wa huyo kijana muona hapo. Nashukuru Mungu sana.
Si bibi yako, baba kijana.
Vijana wengi wanaogopa sana, wanajificha hapa ndani, lakini mimi sikuangi na uoga na ni haki.
Lakini hujasema bibi yako, umesema baba kijana.
Okay, bibi yangu anaitwa Rose Ngolobe, ndio huyo hapo ameshika mtoto. Mtoto anaitwa Adrian Blake Omtani.
Asante.
Nashukuru Mungu sana.
Asante, Mungu abariki. Hiyo ndio ushuhuda mzuri. Sasa ukiangalia tu hiyo usitaki kusema bibi yako.
Asante, karibu.
Bwana asifiwe.
Unaona vile amefurahi. Amefurahi. Ameniita bibi yangu. Haya.
Majina tena.
Twende twende.
Kwa majina naitwa Aisha Chakua. Nashukuru Mungu kwa ujauzito wangu, nilijifungua salama. Mungu alinisaidia akanipea mtoto msichana kwa majina ni Shanice Heidi Mwafula.
Bado una nguvu. Nguvu hakuna? Oh. Sauti ndio hiyo.
Barikiwe sana. Asante. Karibu mama.
Bwana asifiwe.
Umechoka?
Asifiwe tena. Mimi ninashukuru Mungu kwa huo umbali kubarikiwa na mjukuu anaitwa Jayden Wawiri.
Barikiwe sana.
Mama yuko wapi? JJ Bwire.
Mama.
Alikimbia. Sasa ndio mjukuu. Sawa, asante.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa kunipa mtoto kijana. Mtoto wangu vile alizaliwa alikuwa na mashida mingi, pastor akamwombea na namshukuru sasa ni mzima.
Asante, Mungu akubariki.
Mtoto wangu anaitwa Joel Mike Juma.
Dunia wiki hii.
Asante, ubarikiwe. Karibu.
Asante.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Teresa. Nashukuru Mungu kwa maana amenibariki mtoto kijana anaitwa Adrian Barasa.
Asante. Sisi pia ndugu amejitoa kwa karibuni mwingine.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Clarice Oduor. Nashukuru Mungu amenijalia mtoto msichana anaitwa Brilliant Leslie Otieno.
Barikiwe sana. Karibu.
Asante.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Belinda Akinyi. Namshukuru Mungu alinibariki na mtoto wa kiume anaitwa Reason Dalton. Asante.
Asante.
Barikiwe sana. Baba Askofu ameisha.
Wamesha? Haya, mniangalie mimi.
Mgeuke nyinyi wote.
Na kama mdozi wako yuko karibu, asimame karibu na wewe. Amen. Tuombee watoto. Hata Yesu aliletwa kanisani akawekwa wakfu. Na alipokuwa mkubwa akabatizwa. Sasa watoto wadogo tunaweka wakfu, fika mwaka kubatiza, amejua mazuri mabaya. Amen. Kuanzia miaka 14 huko tunaweka kwa maji mengi. Haleluya. Watoto hao watunzeni kwa neno la Mwenyezi Mungu, kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Vile neno limesema la kwanza, alikuwa kwa utungu na alikuwa anatafutwa yeye na mtoto. Lakini Mungu akamtumia malaika akaokoa mama na mtoto.
Ukiwa kwa maombi tu itasaidia mtoto, itasaidia nyinyi wazazi. Maombi ndio ngao ya nyumba yenu na mtoto. Amen. Luka 2:22. Ukichoka na ukae tu hapo. Hata ukichoka tena wewe ni gani? Waka iko wapi? Oh. Wabebe yao pia wajue jinsi ya kubeba. Amen. Umefurahi kabisa. Amen. Na pia nyinyi wote tumefurahi wote kuwaona. Mungu awabariki. Haleluya. Luka 2:22, Yesu alipelekwa hekalu. Ndio mtu alikuwa anatafuta kuuawa. Akashinda vita akiwa kwa tumbo, akashinda vita akizaliwa. Ndio nasikia hata mwingine mtoto hapa leo na mwingine akakua. Lakini nashukuru mtoto wako natakuwa baraka kwa mama na baba. Amen. Ndio tunaweka wakfu ili Roho wa Bwana, malaika Mwenyezi Mungu, damu ya rehema, neema ilinde ya watoto. Na kazi uko nayo ni kulea watoto kwa njia imani. Yusufu na Mariamu wale watu yao walea Yesu Kristo mpaka wakati alifika wakati wa huduma. Si ni kweli? Ndio sasa alikuwa anafanya akijua kwamba ile huduma italinda ile kibali alikuwa amepewa. Si ni kweli? Kwa hivyo tulinde watu wetu katika njia ya maombi, njia ya kumsifu Kristo na njia ya kumtukuza Kristo. Haleluya. Amen. Naenda kuomba sasa kwa watoto, Mungu abariki familia yote, hata wale kwa nyumbani, Mungu ambariki, abariki kazi zenu, abariki biashara yenu. Na kwanza mwezi wa 3 mnaomba kazi ya mikono yenu, Mungu abariki ili muweze kulea watoto.
Amen.
Amen. Swali moja ndio hii inakuja kama sijaombea mtoto. Unaitwa nani? Rose Ngolobe. Sasa tunaenda kuombea mtoto. Unabeba mtoto hii baraka ya bwana yako na mtoto unapeleka huku au unapeleka kule? Haya, twende. Inajua kwa sababu imeongea.
Napeleka huko
Wapi?
kwao.
Sasa umeongea point. Unatoka hapo kaenda kwenyu au unatoka hapo kaenda kwa Bwana?
Natoka hapa nikienda kwake.
Sasa kwa Bwana wako. Sasa umeongea point. Sasa uko sawa, sikudanganyi. Si ni kweli?
Amen.
Si ni kweli?
Amen.
Tusikuje kuleta shida baadaye uanze kulaumu nini na kumbe tulifanya makosa ba. Na hapa tunaomba baba akiwa, mama akiwa na wengine hata ndiawa. Amen.
Amen.
Si kweli dada? Si kweli Ruth? Amen. Na mimi nafurahi kuona dada mtoto wetu na kuona ndugu.
Amen.
Na utunzo unaona vile ni karibu. Wewe. Tupige kofi utaona sisi. Amen.
Amen.
Bariki na mtoto huyo, tunzeni. Hii maisha mkitunza watu wengi hivi ndio utafurahia maisha baadaye vizuri. Lakini ukimesi saa hii, huyu mtoto atafurahia nini? Amen.
Amen.
Nyinyi bado wachanga. Zameni kwa neno ili kazi yenu na maisha mtoto wenu ikuwe ya baraka.
Amen.
Biblia inasema tafute Mungu kabla tungali vijana. Isikuja wakati itakuwa mbaya kwa sababu tulikataa Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo ujana wenyu mkitafuta Mungu, Mungu atawarehemu siku zinazokuja. Hata nyinyi watoto wengine hapo. Tafuteni Mungu wakati huu na Mungu atarehemu maisha yako na mtoto wako na maisha yako. Hata pale ilikuwa ina uzito fulani, Mungu atafungua njia. Amen.
Amen.
Soma.
Nasoma kitabu cha Luka 2 kuanzia mstari wa 22. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyokuwa desturi ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamuweke kwa Bwana.
Yeah. Yeah. Umweke kwa Bwana.
Kwa Bwana
Ndio imefika wakati tunataka kuweka watoto wetu kwa Bwana leo. Mungu amekusaidia mtoto miezi 9 ukazaa mzuri. Sasa ndio mtoto anatoka analetwa mbele ya madhabahu. Fika asubuhi nyinyi ndio mjue kulea. Sasa ile ilikuwa ya utungu, hii ni ya kulea.
kulea.
Lakini Mungu atabariki watu wetu. Wakafika naye kwa hekalu.
Mariamu na Yusufu ambao alitafutwa na Herode kuuawa, lakini Mungu alilinda Mariamu na Yusufu na mtoto. Herode akafa akaacha Mariamu na Yusufu na mtoto, wakapelekwa hekalu ili Roho Mwenyezi Mungu, malaika wa Mungu vile aliwalinda kwa safari yote, awalinde wakati wa kuwekwa wakfu. Na tunaomba Roho wa Bwana, damu ya Yesu Kristo, linde watu wote katika jina la Yesu.
Amen.
Ilinde wazazi katika jina la Yesu. Ilinde, ibariki kazi ya mikono yenu katika jina la Yesu. Ili muweze kulinda watoto katika njia ya imani.
Amen.
Malizia.
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, kuwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu mmoja jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli.
Huyu alikuwa ametoa ndoto hata kufa mpaka muone Yesu. Haleluya. Na ikatimia, kamuona Yesu Kristo. Ndio kuna wengine wanasema utakuwa na mtoto, utakuwa na ndoa, utakuwa na maisha mazuri, utakuwa namna gani, lakini Mungu amekupa mtoto ndio huyo. Linda mtoto. Mtoto ni baraka. Unapomlinda kwa imani, atakuwa msaada kwa siku moja. Amen.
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 Asante. Na Mungu awabariki. Wimbo mmoja mzuri.
Amen.
Kwaya, karibu. Haya, wenye anapendela mtoto, wanasimamia watoto, dada weka tu hapo.
Enyi wana wa Mungu na wachungaji, tujipe imani sana, tumuombe Mola ndipo tutamshinda mwovu shetani, maana ahadi za Bwana ni tuwe washindi. Enyi wana wa Mungu na wachungaji, tujipe imani sana, tumuombe Mola ndipo tutamshinda mwovu shetani, maana ahadi za Bwana ni tuwe washindi. Ahadi zake ni tuwe washindi, ahadi zake ni tuwe washindi, ahadi zake ni tuwe washindi.
Kabisa. Vigelegele kwa watu wetu. Amen. Amen. Huyo anaweza vigelegele. Oh, huyo anaweza kabisa. Amen. Haya, vigelegele pande hii. Vigelegele kwa watu wetu ya baraka ya watoto. Haya, turudi pande hii vigelegele. Mlikuwa mnalia. Si mlishamaliza kazi huko. Rudi pande hii. Haya, vigelegele. Ah, hiyo ndio wavaa mzuri. Haya, madhabahu ama vigelegele. Amen. Amen. Tena pambio moto moto tukiombea mikono yenu kwa wiki ambayo inakuja, lango la mwezi wa 9. Amen. Simefurahi sana. Omula amefurahi. Omula ameenda. Omula. Omula. Omula usijali, miaka inakuja tu tunaombea. Amen. Haya, laini hii, alafu tuende kwa laini hii. Pambio moto moto wanakoya.
Ukisikia na choma choma hiyo, achana hiyo. Ya Yesu imekubariki. Ile imekuchoma mwaka mwingi tunasikia pesa inakuja na haikuji. Ya Yesu inaleta tu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo utasimama tufungue ibada kwa sababu saa imeenda pia. Ni furaha ya Yesu. Asante, karibu mama yetu.
Nyasaye sefwe obukosi obukheri Baba khukhalisianga ori khongo khuno bulindi bwa bulayi katikati ya maisha kwa buli mulala. Baba Yesu lingere inyanga abana befwe Yesu Nazareti. Baba Yesu manyole wakifu ya baba yangu. Orio muno baba khuna malaika la khukonya likhona khongo nyanga leo mwana. Osito wafunikha na maka matakatifu Yesu. Tubemenya khuselo khuno Yesu khumanya khukhola takatifu. Baba Yesu wasinde khwamenya khutambua kima ukweli. Baba noshikala tena mkutano kino saidwa sana. Baba Yesu lengera ibada khuchakiri chaka ichuli mami Jehova mahono kawa. Baba Yesu lengera khuchakire khandi khumala baba yangu. Rangira ofunga akulu khandi ofunga asi Yesu Nazareti. Nukhulula munyumba mundu khulula munyumba mkali wa Jehova takasi baraka kulondakho. Orufuni nawe kama takatifu. Baba inyanga muchuli oside ofungula buli mulala Yesu. Mahitaji kamulala baba omanye saidwa sana. Orabalekha Yesu baba banyangana saidwa sana. Ewono mteteso bateteanga no mungo so mongo sana. Bila we Yesu sibanyala bongo binyala bosi kulanga uli mwami. Baba noshikala tena mkutano saida sana. Mukuna mtumishi wao ndichanga mahono kao. Baba ngera alibisha kwa ya takatifu. Ramijenga baba mikono na maparo kwa kweli. Ili baba kubadili kikweli Mungu wangu tutambua kima ukweli. Baba usuku likimbe pamoja na ngakula Yesu. Inyanga mchuli bana wacha kusukuli baba yangu. Takaseli bila no bila Jehova Jehova. Ofungule maisha kao bila ngo Jehova. Orere baba masele mahitaji kamio kumlala Yesu. Baba noshikala tena mkutano saida sana. Asante mtakatifu, asante mfalme. Yakadira ya linuliwe kila wakati baba Yesu. Kula makuu na malaika na kila wakati baba yangu. Sabere kamila damu limanya sababu sawa msamaha. Ile mesa takatifu sama mbinguni mwefu.
Amen. Asante mama, Mungu akubariki.
Mwenzio muone kama mtoto wako. Waha wa Kigoma wanasema mwana umugezi ni uwawe. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Wachaga wanasema mwana omundu ni yofo. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Iringa wanasema mwana bamuyagoga. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Wasafa wanasema mwana wa winji waho. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.